Wanataka ati wapange maandamano na fujo. Hiyo ni kutubeba ufala ya kilograms nyingi sana. Hiyo haiwezekani. Honestly, I think we really have to be honest with ourselves. The least we need is that kind of action. But if they choose, that is their choice. Kenya will move on. They used threats, intimidation, and blackmail to do whatever they were doing. I think there are fewer people now in Kenya who can take threats, intimidation, and blackmail anymore. Kenya wants to move on. I think threats, blackmail, and intimidation of mass action and the rest of it will not change the course of our destiny. We are firmly on course. And I want to say, for the avoidance of doubt, I have lived through many threats, blackmail, and intimidation. So nobody is going to threaten me or blackmail me to do the things they want. I will do the things the people of Kenya want. Many of my good brothers have already positioned themselves and their families in positions. Let them give me an opportunity to try and secure jobs for the rest of Kenyans who are not members of their families. Tafadhali, please, tusaidiane, si ndio? Sasa nyinyi waungwana, si tuheshimiane kidogo? Nyinyi mumepanga mambo yenu, mumepanga mambo ya familia zenu, ndugu zenu, dada zenu, watoto wenu, alafu mnataka kupeleka watoto ya Wakenya wengine kwa maandamano? Ah, bana, hiyo ni ufala ya kilograms nyingi sana. Hiyo haiwezekani hiyo. Watupatie nafasi hata na sisi tupange nafasi ya ajira na biashara kwa watoto wa Wakenya wengine ambao sio familia zao ama watoto wao. Let them give us a bit of time, we organize the country. Tumekubaliana, my friends? Na ni kwa heshima tu tunauliza, hakuna, hatujalazimisha mtu. Tunaulizana kwa heshima.